السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. باب المبادرة إلى الخيرات. باب المبادرة إلى الخيرات وحث من توجه لخير على الإقبال عليه بالجد من غير تردد. Anasema muallif, mtunzi Allah mrehemu, mlango huu ni mlango wa kuharakisha kuelekea kwenye mambo ya kheri. Almubadara bimaana almusaraa, kufanya haraka kuelekea kwenye mambo ya kheri. Wa hathu man tawajjaha li khairi ala aliqbali alayhi biljiddi. Kadhalika pia mlango huu unamuhimiza hathu na kumuhimiza man tawajjaha li khairin, yule ambaye alielekea kwenye mambo ya kheri, ala aliqbali alayhi, kumuhimiza ayaelekee mambo hayo, biljiddi min ghairi taraddudin, aelekee tena kwa juhudi bila kutaraddad, bila kusita, bila kutaraddad, bila ya nini? Bila ya kusita. Kwa hiyo mlango huu kwanza unamuelekeza mtu afanye haraka kwenye kheri. Hiyo ni nukta ya kwanza. Nukta ya pili, kadhalika yule aliyeelekea kheri ambaye yupo katika njia ya kheri, mlango huu unaonyesha namna gani anatakiwa asigeuke upande mwingine, aielekee hiyo kheri moja kwa moja kwa juhudi bila kutaraddad, bila kusita. Kama kuna mtu tayari haelekei kheri, anatakiwa aielekee, na yule ambaye aliyekwisha ielekea basi aelekee bila kusita. Qala Allahu Ta'ala, fastabiqul khairat, fastabiqul khairat. Alistibaqu huwa almusabaqa, kwamba shindaneni kwenye kheri, shindaneni kwenye kuyafanya mambo ya kheri. Waqala ta'ala, wasari'u ila maghfirati min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardu u'iddat lil muttaqin, kwamba fanyeni haraka kwenye msamaha, fanyeni haraka kuiendea misamaha inayotoka kwa Mola wenu, wa jannatin 'arduha, na kuielekea pepo ambayo ukubwa wake na upana wake as-samawati wal ardh, ni mbingu na ardhi, mbingu saba na ardhi saba. Uiddat lilmuttaqin, pepo hiyo imeandaliwa kwa ajili ya wacha Mungu. Pepo hiyo imewekwa kwa ajili ya wacha Mungu. Wa amma al hadith, qala rahimahullahu ta'ala, fal awwal an Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, badiru bil a'mali fitanan kaqita'i al-layli al-mudhlimi yusbihu ar-rajulu mu'minan wa yumsi kafira au yumsi mu'minan wa yusbihu kafira yabi'u dinahu bi'aradhin min ad-dunya. Rawahu Muslim. Hadithi ya kwanza katika mlango babu al-mubadarati ila al-khairati wa hath man tawajjaha li khairi ala al-iqbali alayhi bil jidd min ghairi taraddud, hadithi ya Abi Huraira Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qal, kwamba mjumbe wa Allah sala na salamu ziwe juu yake anasema, badiru bil a'mali fitanan, badiru bil a'mali fitanan kakita'il laylil muzlim. Badiru bil a'mal, fanyeni haraka kwa kutenda matendo ya kheri kabla bado haijakuja fitna iliyokuwa mfano wa kipande cha usiku wenye kiza, iliyokuwa mfano wa kipande cha usiku wenye kiza, ambayo fitna hiyo yusbihu rajulu mu'minan, mtu ataamka akiwa muumini, wa yumsi kafira, na jioni ikiingia atakuwa kafiri. Au yumsi mu'minan, au usiku unaingia akiwa muumini, wa yusbihu kafiran, na asubuhi akiamka anaamka akiwa kafiri. Yabiu dinahu biardhi min ad-dunya, atakuwa akiuza dini yake kwa thamani ndogo ya dunia. Rawahu Muslim, hadithi hii ameitoa al-Imam Muslim wa Tirmidhi wa Ahmad. Qala Al-Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah, Sheikh Ibn Uthaymeen anasema Allah mrehemu, alfitanu minha ma yakunu min ash-shubuhat wa fitanun takunu min ash-shahawat. Fitna imegawanyika mara mbili. Kuna ile ambayo inatokana na shubuhat na kuna ile ambayo inatokana na shahawat. Fa fitanu shubuhat, fitna ya shubuhati, kullu fitnatin mabniyatin ala aljahli, ni kila fitna iliyojengeka kwenye ujinga. Fahiya fitnatu shubha, hii ni fitna ya shubha. Wa min dhalik, na katika fitna hiyo mfano wake mahasala min ahli albid'i, ni yale yaliyopatikana kwa watu wa bid'a, alladhina ibtada'u fi aqaidihim ma laysa min shari'ati llah, wale waliozusha katika itikadi zao mambo ambayo hayamo katika sheria ya Allah. Au ahlul bid'a, au watu wa bid'a, alladhina ibtada'u fi aqwalihim wa af'alihim ma laysa min shari'ati llah, ambao wamezusha katika matendo yao, katika maneno yao na matendo yao mambo yasiyokuwemo ndani ya sheria ya Allah. Fa innal insana kad yuftanu wal iyazu billah, kwani hakika mwanadamu anaweza akafitinishwa au akafitiniwa, najikinga kwa Allah, fayadhillu anil haqqi bisababi shubha, akawa atapotea kwenye haki kwa sababu ya shubha. Hii ni aina ya kwanza, fitanu shubuhat. Watakunu aidha min ash-shahawat, fitna pia inatokana na shahawat, matamanio. Bimaana anna al-insana ya'rifu anna hadha haramun, kwa maana kwamba mwanadamu anaweza akatambua kwamba jambo hili ni haramu, walakin lianna nafsahu tad'uhu ilayhi fala yubali, lakini kwa sababu nafsi yake inamuita afanye jambo hilo akawa hajali, bali yafalu alharama, bali akaendelea kufanya mambo ya haram. Ya'lamu anna hadha wajibun, Anatambua kwamba jambo hili ni wajib, ni la lazima, lakini nafsahu tad'uhu lilkasal, lakini nafsi yake inamlingania kwenye uvivu. Fayatruku hadha alwajiba, akawa ni mwenye kuacha wajibu huo. Sheikh anasema hadhihi fitnatu shahwa, hii ni fitna ya matamanio, yani fitnatu irada, ni fitna ya kutaka, wa min dhalik, ya matakwa, wa min dhalik aidan bal min a'zam ma yakunu, bali katika fitna kubwa zaidi zinazotokea fitnatu shahwatu zina au liwat wal iyadhu billah, fitna ya shahwa na matamanio ya kuzini au matamanio ya liwati wal iyadhu billah, na tunajikinga kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Alhadithu thani qala rahimahullah ta'ala an Abi Sirwa bikasri sin almuhmala wa fathiha, ay Sirwa wa Sarwa, Uqbata ibn al-Harith, ambaye jina lake anaitwa Uqbata ibn al-Harith. Qal, anasema sallaitu waraa an-nabii sallallahu alayhi wasallam bil madinati al-asra, nilisali nyuma ya mtume sallallahu alayhi wasallam katika mji wa Madina sala ya alasiri. Fasallama, mtume sallama akatoa salamu. Fasallama, mtume sallallahu alayhi wasallama akatoa salamu. Thumma qama musri'an, kisha akasimama akiwa ni mwenye haraka. Fatakhatta riqaba an-nas, akaanza kukata hatua akiwa anashika mabega ya watu, yani kuomba njia. Ila baadhi hujari nisaihi, akielekea kwenye baadhi ya vyumba vya wake zake, nyumba zake zilizokuwa jirani na katika vyumba vyake, katika vyumba vilivyokuwa jirani na msikiti wake. Baada ya sala, salamu alaykum, salamu alaykum, akainuka haraka haraka anaomba njia na kuelekea nyumbani kwake. Fafazi annasu min suratihi, watu wakafadhaika kutokamana na ile haraka yake, wakafadhaishwa na haraka yake. Fakharaja alaihim, Mtume alayhi salatu wassalam alipotoka kuwaijia baada ya kutoka katika vyumba vya wake zake, faraa annahum kad ajibu min suratihi, Mtume akagundua kwamba wamestaajabu ile haraka yake alipokuwa anatoka kuelekea nyumbani kwake. Qal, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, dhakartu shay'an min tibrin indana fakarihtu an yahbisani faamartu biqismatihi. Wa fi riwayatin lahu kuntu khallaftu fil baiti tibran min as-sadaqati fakarihtu an ubayitahu. Wat-tibru qit'u dhahabin au fidda. Akawaambia kilichonitoa haraka baada ya sala, nilikumbuka zakartu shay'an, nilikumbuka kitu min tibrin indana, katika dhahabu, kipande cha dhahabu au fidda, ambacho kipande hicho kilikuja kwa ajili ya kugaiwa. Fakaritu an yahbisani, nikachukia, nikawa nimekerahika kile kitu kunizuia. Famartu biqismatihi, nikaamrisha kitu kile au kipande kile kigawiwe. Wazi kwamba kitu kile kumzuia asitoke, kwa akatoka. Kwamba kubakia msikitini jambo lile lilikuwa kwake ni karaha kwa wakati ule, kwa sababu angekuwa amewazuia watu ambao wanatakiwa wagawiwe sadaka yao. Katika riwaya ambayo nakufafanua hii, anasema Kuntu khallaftu fil baiti tibran min as-sadaqati fakaritu an ubayitahu, nilikuwa nimeacha nyumbani kipande cha dhahabu au fidda kama ilivyotafsiriwa wazi na muallif mwenyewe, nikawa nimechukia, nimekerahika kukilaza, nikawa nimekerahika kukilaza na kukichelewesha nisikigawe kwa wakati ule wa haraka. Kwa hiyo ndio sababu iliyonifanya mimi nitoke nielekee nyumbani kwangu. Na hii ina maana ya kwamba mtu akimaliza swala anaruhusiwa moja kwa moja aondoke ili aweze kuwahi nini shughuli ambayo alikuwa nayo kabla ya kuja kusali. Fa idha qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah. Sala ikiisha basi sambaeni katika ardhi na mtafute fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala, tafute riziki. Qala Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah, anasema Sheikh Ibn Uthaymeen Allah mrehemu, fi hadha alhadith dalilun ala anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ka ghairihi min albashar. Katika hadithi hii kuna dalili ya kwamba Mtume alayhi salatu wassalam ni kama wengine katika viumbe, ni kama wengine katika viumbe. Yalhaquhu nisyan, kunampata kusahau, bimaana Mtume anasahau. Wa annahu yansa kama yansa ghaira, wa annahu yansa kama yansa ghairuhu, na kwamba yeye Mtume anasahau kama wanavyosahau wengine wasiokuwa yeye. Wa idha kana sallallahu alayhi wasallam yansa ma kana ma'luman indahu min qabl, na ikiwa Mtume alayhi salatu wassalam anasahau yale ambayo aliyokuwa anayajua kabla, anasahau yale ambayo aliyokuwa anayafahamu kabla. Sasa ameacha nyumbani dhahabu ya sadaka, wazi, akaiacha akaja msikitini, asigawe kabla kuja msikitini, au alipokuja msikitini alikuja kwa kuogopa ile dhahabu isimzuie, kama ilivyokuja katika lafzi hapa, nikujaje fakaritu ayahbisani, nikachukia isinizuie dhahabu hii, kwa nikaja msikitini. Baada ya kuja msikitini nikaondoka, kama na kuondoka kwa haraka kwa sababu ya kuwahi lile tukio. Fa innahu kadhalika min babi aula yajhalu ma lam yakun ma'luman indahu min qabl. Fa innahu, hakika si vinginevyo yeye Mtume alayhi salatu wassalam, kadhalika min babi aula, ni katika jambo lililokuwa bora, an yajhala ma lam yakun ma'luman indahu min qabl, kujua kuwa hajui lile ambalo hakuwa akilijua kabla. Yani kama alikuwa anajua kitu akakisahau, wazi, basi kuna mambo ni mimbabi au la kuwa atakuwa hawezi kujua yale ambayo alikuwa hayajui. Na hii ni radi kwa masufi ambao wanaegemeza ilmu al-ghaibi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walidhalika qala Allah ta'ala lahu qul la aqulu lakum indi khazainullah wala a'lamu al-ghaiba wala aqulu lakum inni malakun. Famarahu Allah subhanahu wa ta'ala an yu'lina lilmala'i annahu laysa indahu khazainullah wa annahu la ya'lamu al-ghaiba wa annahu laysa bimalakin salawatullahi wa salamuhu alayhi. Ndio maana Allah akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam aseme maneno haya katika An'am aya 50. Allah anasema qul la aqulu lakum indi khazainullah, sema ee Muhammad, mimi sisemi kuwaambia nyinyi kwamba kwangu mimi kuna hazina za Allah subhanahu wa ta'ala, wala a'lamul ghaiba, wala mimi sifahamu ghaib, yani sema kwamba mimi sifahamu ghaib. Qul la a'lamul ghaib wala aqulu lakum inni malakun, na wala sisemi kwamba mimi ni malaika, bali mimi ni mtume na ni kiumbe kama nyinyi. Faamarahu Allahu an yu'lina lilmala, Allah akamwamrisha Mtume sallallahu alayhi atangaze kwa umma annahu laysa indahu khazainullah, kwamba kwake yeye hakuna hazina za Allah, wa annahu la ya'lamul ghaiba, na kwamba yeye mtume hafahamu ghaib, wa annahu laysa bimalakin, na kwamba yeye sio malaika. Salawatullah salamu alayhi, sala na salamu ziwe juu yake alayhi salatu wassalam. Kisha akasema Shekhe rahimahullah, wa fi hadha qat'u sabil ala man yaltaji'una ila ar-rasul sallallahu alayhi wasallam fi muhimmatihim wa mulimmatihim. Wa fi hadha, na katika jambo hili, qat'u sabil, kuna kukatwa kwa njia, ala man yaltaji'una ila ar-rasul sallallahu alayhi wasallam, kwa wale ambao njia ya wale ambao wanaomkimbilia mtume alayhi salatu wassalam, fi muhimmatihim, katika mambo yao ya muhimu yanapokuwa yamewatatiza, wa mulimmatihim, na matatizo yao, wayaduunahu, na wanamuomba mtume alayhi salatu wassalam. Fa inna haulai min a'daihi, hakika hawa watu ni katika maadui wa mtume alayhi salatu wassalam, walaisu min awliyaihi, na wala si katika wapenzi wake. Li'annahu alayhi salatu wassalam, kwa sababu yeye sala na salamu ziwe juu yake, lau kana hayyan lastatabahum fa intabu wa illa qatalahum. Hawa watu wenye kukimbilia kwa mtume alayhi salatu wassalam kumuomba ili awaondolee baadhi ya matatizo na awaletee baadhi ya mambo mazuri, lau kama mtume alayhi salatu wassalam angelikuwa hai, basi angewaomba watubie, na kama wangekataa kutubia angewaua. Ay lastatabahum, ay la talaba minhum tauba, angewataka watubie, na kama wangekataa kutubia basi angewapiga vita. Li'annahum mushrikun, kwa sababu wao ni washirikina. Muhimmatihim bimaana mambo mazuri ambayo wanaotaka yawajie, na mulimatin mambo mabaya au matatizo yaliyowaijia wanataka yaondoke. Wazi ya jamaa? Naam. Qala rahimahullahu ta'ala, anasema Alif Allah mrehemu al-Imam an-Nawawi, al-hadithu thalith an Jabir radiyallahu anhuma qala qala rajulun lin-nabi sallallahu alayhi wasallam yawm Uhud ara'aita in qultu fa ayna ana qala fil jannah fa alqa tamaratin kunna fi yadihi ara'aita in qultu fa ayna ana qala fil janna fa alqa tamaratin kunna fi yadihi thumma qatala hatta qutil muttafaqun alayh. Hadithi hii pia imekuja katika babu al-mubadaratu lil khairat, na nadhani tulikuwa tuelezee mahalu shahid. Hadithi ya kwanza, hadithi ya 70, hadithi ya kwanza ni badiru bil a'mal fitanan kakita al-layl mudhlim. Hapa imekuja nassan sarihan bil mubadara, wafanyeni haraka kufanya matendo mazuri kabla ya kuijia fitna iliyokuwa kama kipande cha usiku uliokuwa na giza. Wazi? Mahallu shahid qawluhu badiru bil a'mali fitanan. Wa الحديث الثاني ما هو محل الشاهد؟ صليت وراء النبي صلى الله عليه وسلم بالمدينة العصر فسلم ثم قام مسرعا فتخطى رقاب الناس إلى بعض حجر نسائه ففزع الناس من سرعته فخرج عليهم فرأى أنهم قد عجبوا من سرعته ثم قال ذكرت شيئا من تبر عندنا فكرهت أن يحبسني فأمرت بقسمته. وفي رواية له كنت خلفت في البيت تبرا من الصدقة فكرهت أن يحبسه أن أبيته.
Aina mahallu shahid? Aina mahallu shahid? Aha. Thumma qama musri'an. Musri'an kwa sababu alifanya haraka kwenda kumalizia lile jambo la khair la kugawa ile sadaka. Sah? Naam. Mpaka akaja kufafanua akasema kuntu khallaftu bi fil baiti tibran min as-sadaqa fakaritu an ubayitahu. Naam. Hadith Jabir, anasema Jabir radhiallahu ta'ala anhuma qala rajulun linnabii sallallahu alaihi wasallam yawm Uhud. Bwana mmoja alisema kumwambia Mtume alayhi salatu wasallam siku ya vita vya Uhud. Araita in qutiltu fa aina ana? Araita in qutiltu fa aina ana? Ya Rasulullah, unaonaje ikiwa mimi nitakufa katika vita hivi wakati nikiwa napigana, mahali pangu nitakapofikia baada ya kufa ni wapi? Na vita vya Uhud vilikuwa ni vita vizito, vita nzito ambayo washirikina walijiandaa maandalizi makubwa ya kuja kulipiza kisasi cha Badri. Kwa vita vikawa vipana ambavyo vilikuwa vya sura mbili. Sura ya kwanza mwanzoni Waislamu walishinda, na sura ya pili ambao walizunguka makafiri kuja kuwavamia Waislamu wakiwa wanaogota ngawira. Waislamu walizidiwa kwa kiwango fulani mpaka kuuawa masahaba takriban 70. Wazi katika eneo lile, na wamezikwa hapo shuhada Uhud. Kwa hiyo yule sahaba alipojibiwa na Mtume alayhi salatu wasalam, qala fil janna, Mtume akamwambia wewe ukifa utaingia peponi. Fa alqa tamaratin kunna fi yadihi thumma qatala hatta qutil, wa hadha huwa mahallu shahid. Akawa ametupa tende zilizokuwa mkononi mwake, kwamba alikuwa wakati ule anakula tende moja baada ya nyingine, lakini baada ya kuambiwa kwamba akiendelea kupigana akifa katika uwanja ule ataingia peponi, akawa ameharakia pepo ambayo aliyoelekezwa na kuahidiwa na Mtume alayhi salatu wassalam kwamba ataingia ikiwa atafia pale. Kwa mahalu shahid katika babu mubadarati ila alkhair ni kile kitendo cha sahaba yule kuelekea katika mapambano kwa ajili ya kutafuta pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala bila kuhofia kupoteza uhai wake. Thumma qatala hatta kutil, kisha akapambana na kupigana mpaka akauawa. Hadithu muttafaqun alayh. Qala rahimahullah, alhadithu ar-rabi' an Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu qala جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله أي الصدقة أعظم أجرا؟ قال أن تصدق وأنت صحيح شحيح تخشى الفقر وتأمل الغنى ولا تمهل حتى إذا بلغت الحلقوم قلت لفلان كذا ولفلان كذا وقد كان لفلان. متفق عليه. Hadithi ya nne ni hadithi ya Abi Huraira. Qala, anasema jaa rajulun ila nabii sallallahu alayhi wasallam, alikuja mtu kwa Mtume alayhi salatu wassalam. Faqala ya Rasulullah, akasema ewe mjumbe wa Allah, ayu sadaqati a'zamu ajra, ni sadaka ipi iliyokuwa na ujira uliokuwa mkubwa? Qal, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamjibu, anta saddaqa wa anta sahihun shahihun takhsha alfaqra, ni kutoa sadaka hali ya kuwa mzima tena ukiwa na moyo wa kukuzuia kutoa, shahih yani moyo wa uchoyo wa kukuzuia kutoa, takhsha alfaqra, kwa sababu ya kuogopa ufakiri.
Ambao moyo huo mara nyingi huwakuta watu wengi katika maidani ya kutoa, maidanu linfaq, kwamba anaweza akatoa mwezi huu, akatoa wiki hii, ukifika mwezi wa pili akahisi kwamba mali zake zinakwisha, au akahisi kwamba majukumu yamemwelemea, na akabania kile ambacho alichokuwa anakitoa fi sabilillah. Aliyetoa katika wakati huu ni mzima, yupo katika ile hali ya kuhofia kupungukiwa na mali zake. Wataamulul ghina, na anatarajia kwa kukusanya kile anachokipata, anatarajia ukwasi na utajiri. Wazi? Wakati huu ukitoa sadaka inakuwa ni sadaka bora kuliko labda wakati unaumwa unatoa ili Allah akupe shifa, au wakati una matatizo unatoa ili Allah akufanyie wepesi. Kama ilivyokuja katika sunna kwamba yatibuni maradhi yenu kwa kutoa sadaka. Kisha akasema wala tumhil hatta idha balagatil hulquma, wala usisubiri kutoa mpaka pale nafsi itakapofika katika koo, yaani wakati wa kifo. Qulta li fulani kadha wa li fulani kadha, kisha ukasema hii mali fulani mpeni mali kadhaa na fulani mpeni mali kadhaa. Wakad kana li fulani, hali ya kuwa mali ile kabla ukiwa mzima ilikuwa haipati mtu fulani. Wazi? Kwamba katika maisha yetu tuna vitu ambavyo tunavyovimiliki vichache kwa uchache wake. Ikiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala atayachukua maisha yako ghafla, wazi, ukaona sina njia tena isiyokuwa ni kufa, mathalan ukaumwa na nyoka au ukagongwa na gari au ukadumbukia shimoni, katika shimo ambalo hauna tena njia ya kuweza kutoka, maisha yako yataishia humo. Utafikiria hata kama ulikuwa na sindano, kama itakuokoa basi hii sindano umpe mtu fulani, hali ya kuwa sindano ile kabla ya kuingia humo uliwahi kuombwa na kuhitajiwa sindano ile wapewe mtu fulani, ukawa umeifanyia uchoyo wakati ukiwa sahihi. Sasa sadaka hii ya wakati huu haina fadhila na ubora kama sadaka ile ambayo wewe bado ni sahihun shahihun, takhsha alfaqra wa ta'mulu alghina. Mahallu shahid Abu Ahmad, mahallu shahid hapa atataja Abu Ahmad Maulid Hamad Maulid Bakar. Naam. Aha. موجود au غير موجود؟ Naam, jibu Abu Ahmad mahallu shahid. Mahallu shahid katika hadithi hii imejificha kidogo, lakini kwa mtu ambaye alielewa kile nilichokieleza ameshaona. Naam. Abu Safi, mahallu shahid. La tumhil hatta idha balagat alhulqum. Sawa eh? Kwamba kitendo cha kuchelewesha kufanya matendo mazuri Mtume sallallahu alayhi wasallama amekikataza. Hapa mahalu shahid ni katika mafuhumu mukhalafa. Kwa maana yake nini? Tufanye haraka kutoa sadaka tukiwa wazima, tukiwa na moyo wa kutamani kuongezekewa na kuogopa kupungukiwa, na tusicheleweshe mpaka pale nafsi zetu zitakapokuwa zimefikia wakati wa kutoka. Na tusikilize adhana. Walhulqum majra nafs, ni sehemu njia ya kupitia nafsi. Walmari'u majra taami washarab. Sawa? Hulqum ni sehemu ambapo nafsi inapita na mari ni sehemu ambapo nafsi maji na chakula vinapita, ambapo mara nyingi kwa lugha ya Kiswahili tunasema koromeo, lakini katika hilo hilo koromeo kuna sehemu mbili. Koromeo haipiti sehemu ambapo chakula na maji vinapita, bali nafsi inapita kwenye nini? Kwenye hulqum, haipiti kwenye mari. Haipiti kwenye nini? Kwenye mari. Astamil al-adhan, nenda kazini. Naam. Qala rahimahullah ta'ala al-hadith al-khamis an Anas radhiyallahu ta'ala anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam an Anas radhiyallahu ta'ala anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam akhadha sayfan yawma Uhud faqala man ya'khudhu minni hadha fabasatu aydiyahum kullu insanin minhum yaqul ana ana qal faman ya'khudhuhu bihaqqihi fahjama alqawm faqala Abu Dujana radiyallahu ta'ala anhu ana akhudhuhu bihaqqihi faakhadhahu fafalaqa bihi hama almushrikin rawahu Muslim. Ismu Abi Dujana Simak ibn Kharasha. Qawluhu ahjama alqawm ay tawaqqafu wa falaqa bihi ay shaqqa hama almushrikin ay ru'usahum. Hadithi ya tano ni hadithi ya Anas ibn Malik anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam akhadha sayfan yawma Uhud. Hadithi ya Anas anasema kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alichukua upanga siku ya vita vya Uhud. Faqala, akasema Mtume alayhi salatu wassalam, man ya'khudhu minni hadha, ni nani ambaye atakayechukua kutoka kwangu upanga huu? Fabasatu aidiyahum, wote wakanyoosha mikono yao. Kullu insani minhum yaqul ana ana, kila mwanadamu, kila mtu miongoni mwao anasema mimi mimi. Qala, akasema faman ya'khudhu bihaqqihi, ni nani atakayechukua na kuutendea haki? Ni nani atakayechukua kwa haki yake? Yani bimaana baada ya kuchukua afanye kupitia upanga huo kama jinsi ambavyo inavyotakikana kufanya. Fahjama alqaum, watu wote wakawa wametawakafa, tawakafu alqaum, watu wote wakawa wamejizuia kupokea, maana wakarudisha mikono yao nyuma. Faqala Abu Dujana, Abu Dujana akasema, ambayo ni Simaku ibn Kharasha, ana akhudhuhu bihaqi, mimi nitachukua na nitautendea haki, nitatendea haki yake. Fa akhadhahu, Mtume akampa Abu Dujana upanga ule, naye akauchukua. Fafalaka bihi hama almushrikin, akakata kwa upanga ule vichwa vya washirikina, akakata kwa upanga ule vichwa vya washirikina katika vita vya Uhud. Naktafi bihadha alqadr wallahu a'lam. Wa sallallahu sallam wa baraka bina Muhammadin wa alihi wasallam.